Thank you, Jesus. Oh, asante Bwana. Oh, asante. Oh, asante. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hebu tusimame mbele zake Bwana. Tusimame mbele zake Bwana katika jina lake Yesu. Tusimame mbele zake Bwana. Tusimame mbele zake Bwana. Oh, asante Bwana Yesu. Tusimame mbele zake Bwana. Astahili mtukuze Bwana, muabudu Bwana, kwa sababu yeye ndiye anastahili. Mwambie ni yeye tu, mwambie ni wewe Bwana umenitendea, umenipa mwezi mwingine. Oh, asante Bwana wa neema. Oh, asante mfalme wa falme. Oh, asante uliyeziumba mbingu na nchi. Oh, asante usiyebadilika. Asante Bwana Yesu. As we start off now, Jesus Christ, our Lord, we need your special visitation. Our Lord, we need your special intervention. Our Lord, we need your special touch. Atakamayatere, rikamayatere akorobiyotenia. Thank you, Jesus. Oh, asante Bwana. Oh, asante Alfa na Omega. Thank you, Lord. Baba, katika jina lake Yesu, tunataka kuleta ibada leo mbele zako. Tunataka kusema mwezi wa saba ni wewe umetenda. Tunataka kusema mwezi wa saba ni wewe ulituhifadhi. Tunakiri ya kwamba pasipo wewe hatungefika mwezi huu. Umetenda mema Emmanuel, umetukumbuka mara tena, umekumbuka. Oh, haleluya! Sio vile tulistahili kupatikana mwezi huu, sio jinsi ya kutenda dhambi mwezi wa saba, lakini kwa rehema na huruma zako Yesu umekubali tupatikane mwezi huu. Nimekuja kwenye madhabahu haya na kusema ni asante. Nimekuja kwa madhabahu haya kusema ni wewe umetenda. Wataka kujikabidhi kwako sasa kwa ajili ya mwezi wa nane.
Kuwa nasi mwezi wa saba, uwe nasi mwezi wa nane na kuzidi pia. Bwana wa rehema, jitukuze mwezi wa nane, ponya mtu mwezi wa nane, fariji mtu mwezi wa nane, okoa mtu mwezi wa nane, twapanda mbegu ya wokovu Bwana Yesu. Tunaomba uokoe watu mwezi wa nane, tunaomba ubadilishe maisha ya mtu mwezi wa nane. Twaweka ibada leo mbele zako, nena nasi Baba yangu, nena nasi Baba yangu, kwani ni wewe tunangoja sana. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana tunaomba, amen, amen.
Amen.
Takuwa kama zaidi moja ulilonitendea. Wale wengine tena mimi sijui, kile nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Kwa hiyo wimbo umesema Bwana umenitendea. Wale wengine sisi mimi sitaki kujua, lakini najua mimi Mungu umenitendea. Amen. Ni vizuri kuwa na ushuhuda wa kibinafsi wa yale Mungu amekutendea. Unasema wengine sitaki kujua wametendewa nini, lakini mimi Mungu umenitendea. Bwana asifiwe. Yaani vizuri kuambia Bwana, sitaki kujua wengine yale umewatendea. Hata kama umeponya wengine sitaki kujua sana, lakini personally mimi Mungu najua umenitendea. Mwezi wa saba nimeumaliza, umenitendea Bwana. Nimekutana milima na mabonde, nimekutana na magonjwa, nimekutana na watu wa kunivunja moyo, lakini Bwana umenilinda. Nimeona mwezi wa saba. Nimetembea kwa magari ni namna hiyo, nimetembea kwa magari, wengine wametembea kwa magari wakafa kwa ajili ya accident, lakini here I am God, mimi Mungu najua umenitendea. Amen. Leo nataka tusomee kitabu cha Habakuki, ndugu Megwe, kitabu cha Habakuki 3:17 hadi 19. Nataka tuongee juu ya shukurani. Kwa nini tushukuru? Nani ashukuru? Matokeo ya shukurani. Amen.
Habakuki 3.
3:17 hadi 19.
Biblia inasema hivi: maana mjini hautachanua maua,
Ndio.
wala mzabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini mtamfurahia Bwana, mtamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Amen. Bwana asifiwe. Habakuki haongei juu ya mazingira mazuri. Habakuki anaongea juu ya mazingira yaliyo mabaya. Anaongea juu ya mashamba taweza kosa kitu. Anaongea juu ya makundi kwenye zizi tunaweza kosa kitu. Anaongea juu ya hali mambo yalivyo sio mazuri. Tunapoangalia hali ya anga sio nzuri. Tunapoangalia hali ya siasa sio nzuri. Tunapoangalia hali ya mvua sio nzuri. Lakini Habakuki kuna kitu ametambua. Anasema wacha watu waseme yale yanaonekana nje, lakini mimi kuna kitu nataka kusema. Nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Kwa nini? Kwa sababu kuna yale amenitendea, licha ya yale ninapitia. Amen. Licha ya yale ninaona, licha ya upungufu wa maisha, licha ya kukosa ng'ombe kwenye zizi, licha ya maua kukauka na hata hakuna matunda, hiyo mimi hainijalishi. Kinachonijalisha ni kile kiliwekwa ndani yangu, eti kwamba up to now bado Mungu amekilinda. Amen. Yaani, kuna kitu kimewekwa ndani yetu ambacho ni cha dhamana zaidi ya ng'ombe, zaidi ya mahindi. Si Bwana wabariki. Kushukuru Mungu ni kuonyesha furaha ulio nayo kwa yale umetendewa. Mtu akiambiwa shukuru, utauliza unashukuru kwa nini? Lazima uwe na sababu ya kushukuru. Ukiangalia Habakuki haangalii shukurani za nje, ana shukurani na kushangilia kwa yale ametendewa wapi? Ndani. So kushukuru ni kuonyesha furaha ya yale umetendewa na mtu. Hiyo ndio shukurani. Eh? Ni kumwonyesha aliyekutendea hujachukulia jambo hilo kawaida. Unajua unaweza fanyiwa jambo na mtu, mtu akanyamaza. Anakubariki na pesa, ananyamaza. Huyo ni tofauti na mtu ambaye anakubariki na baadaye anakuja anakuambia Mungu akubariki, uliniokolea. Amen. Kuna mahali nilikuwa nimelemea, umeniokoa. Mtu huyo ni tofauti na mtu yule ambaye anapewa kitu na ananyamaza na anaenda. So shukurani ni kuonyesha huyu aliyekusaidia ya kwamba hilo jambo alikutendea sio jambo la kawaida. Huwa tunaimba tukisema Imanueli amenitendea. Si namna hiyo? Imanueli amenitendea. Ni kusema nini? Mimi Imanueli nimegundua kuna kitu umetenda ndani yangu. So Bwana wabariki. So kitu cha maana kanisani, unapokaa kanisani, tambua jambo moja, Mungu ana haja na moyo wa shukurani. Na ndipo wakati wote tunapenda kuleta hata kikapu cha sadaka hapa, sadaka ya shukurani, ili mtu aambie Bwana, wiki mzima umekuwa mwaminifu kwangu. Si ati sikukutenda dhambi, nimekuja kushukuru kwa kunifikisha umbali huu. Si Bwana wabariki. Kwa nini nishukuru? Huu ni wakati tujiulize hilo swali. Kwa nini tushukuru? Number one, kwa yale nimetendewa. Kwa yale nimetendewa. Kuna mambo Mungu amekutendea mwezi wa saba. Kuna vita Mungu amekupigania. Kuna mlango Mungu amefungua mwezi wa ngapi? Wa saba. So kwa nini shukuru? Ninashukuru kwa sababu nikitafakari yale Mungu amenitendea, ninakosa lugha ya kuelezea ila kusema ni asante. Bwana asifiwe. So kanisa la Kristo Yesu, kuna mengi Mungu amekutendea. Ngoja, unajua hata kuona asubuhi ya leo una haki ya kushukuru. Asubuhi ya leo tu kuna watu walilala jana hawajaamka. Unajua kuweza kula na kunywa, sikia tu, uwezo wa kula na kunywa, una haki zote za kumwambia Mungu asante. Unajua kuna watu wana chakula kingi, wana fedha na dhahabu ya kutosha, lakini mwili umekataa chakula. So kupewa nafasi ya kula na kunywa, una sababu zote za kusema asante kwake Mungu. Kuna jambo nataka nikwambie, hata kwenda washroom ukajisaidia mzuri na ukarudi bila matatizo, una haja ya kumshukuru Mungu. Unajua kuna watu wanakaa mwaka mzima, wiki mzima bila kuenda kujisaidia. Nyamjui hivyo. Lakini kuna watu wana shida hiyo. Unajua kuna watu wanakulia kwa mipira na wewe hauko mpira. Bwana asifiwe. Yale mimi Mungu amenitendea ni makubwa, amenizuia kuweko mpira. Amenisaidia hata miguu yangu pia kanisani.
Licha ya udhaifu mwingi, pengine niko na homa kali, lakini hiyo haijalishi. Nina sababu za kusema hata kama niko na hii, yale Mungu umenitendea ni mengi kuliko hii. Sikiliza hii, hata kama niko na hii, yale Mungu umenitendea ni mengi kuliko hii. Si Bwana awabariki. Amen. Kwa nini nishukuru? Namba 2, kwa jinsi nilivyo. Mtumishi wa Mungu akasema mimi nimeumbwa kwa njia ya kipekee. I am wonderfully made. Jinsi tu nilivyo namshukuru Mungu. Na Paulo akasema niko jinsi nilivyo kwa ajili ya neema zake Mungu. Yaani kuonekana tu jinsi ulivyo, shukuru Mungu. Kuamuka na sura yako ingali ile ya jana, shukuru Mungu. Ukiamuka unaona watoto wako wameamuka wanakula pamoja na wewe, shukuru Mungu. Shukuru Mungu jinsi ulivyo. Kubaliana na ya kwamba Mungu ameona ni vema niwe namna hii. Haya, wengine ni wafupi, wengine ni warefu. Shukuru Mungu kwa ufupi wako. Na wewe mrefu, shukuru Mungu kwa urefu wako. Wewe mwembamba kama mimi, shukuru Mungu kwa wembamba wako. Wewe ambao hukusoma sana, shukuru Mungu kwa mahali ulifika. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu Mungu anapenda ni roho ya shukrani. Kuna mtu anasema, Bwana, nimetambua ni wewe umenitendea. Si Bwana asifiwe. Kwa nini nishukuru Mungu? Kwa sababu yale nimepitia ni ya muda tu, yana mwisho wake. Unaweza kuwa kuna mambo unapitia, shukuru Mungu kwa sababu this is not permanent. Unaweza kuwa ni mgonjwa, unaweza kuwa leo hakuna sukari kwako, hakuna mahindi kwako. Wewe shukuru Mungu kwa sababu hautaishi bila mahindi milele. Kuna kitu Mungu anakuja kushughulikia. So ninaamini ya kwamba sitabaki hivyo milele. Na kushukuru Bwana kwa sababu haya ninayoyapitia ni ya muda tu. Amen. Nasikia nauma na pengine hii ni ya muda tu. Nasikia mgongo unaniuma, iambienge niume, lakini wewe ni wa nini? Namshukuru Mungu kwa sababu yale ninayopitia leo ni ya muda tu. Kuna wakati unakuja itakuwa historia ya kwamba nilikuwa, lakini sasa siko namna hiyo. Kipofu akasema, ninayojua mimi ni ya kwamba nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Kumbe upofu ulikuwa ni wa muda tu. Yale unapitia leo, changamoto ya kifedha unayopitia leo, itangazie hivi, wewe ni wa muda tu. Kuna siku inakuja sitalia tena. Amen. Wapendwa, kuna wakati mlikuwa mnalalia gunia amaje? Kuna wakati mlikuwa mnakunywa uji na sukari yenu ilikuwa ni magadi, uji nakuwa yellow. Hamjambo kupitia hapo? Kuna wakati hamukuwa na maziwa, hamukuwa na sukari, lakini bado ulikunywa chai. Tulikuwa tunaenda msituni na kata miti ingine inaitwa mshai, ngozi yake naweka kwa maji, nakamua kakondoo, naweka maziwa, unakunywa, na kumbe ilikuwa ni ya muda tu. Wapendwa, na kumbe ilikuwa ni ya muda tu. Wandugu, kuna wakati ulikuwa hauwezi kubadilisha your Sunday best. Sunday best ni ile mzuri yako ya kuendea sherehe ama kanisa. Kuna wakati huo. Kuna wakati nilikuwa Sunday best yangu ilikuwa ni uniform ya Kimondo Primary School. Sababu nilikuwa safi kuliko nguo zote. So Jumapili lazima ningevaa hiyo na ogala zangu. Lakini sikujidharau, nilijua hii ni ya muda tu. Wapendwa, yale unapitia, shukuru Mungu kwa sababu it is not permanent. It is not permanent. Amen. Kwa nini nishukuru Mungu? Kwa sababu yale mimi napitia sasa sio permanent. Nishukuru Wakati gani? Nishukuru wakati upi? Number one, wakati nimetendewa mema. Wakati nimetendewa mema, nina haki ya kuambia mtu ni asante. Wanaukoma walikuwa ni wangapi? Yeah? Wanaukoma walikuwa 10, si ndio? Walipoenda kuna waliorudi wangapi? Mmoja. Alitambua haya nimetendewa sio ya kawaida. Niliweza kusema hivyo, haya ambayo nimetendewa na Yesu si ya kawaida. Nina haki ya kwenda kumwambia nini? Asante. Wapendwa, ninawaomba muwe na moyo wa shukurani kwa yale mnatendewa. Amen. Hata ukipata mtu anakushauri vizuri unafaulu, ni vizuri kwenda kwake umwambie, mimi tangu niambia nifanye hivi nimefaulu, nimesema nini? Asante. Wandugu, mnapewa taamoni na mtu mfuko mzima unawekelea kwa mgongo, unaenda kana kwamba ulikuwa na haki ya kupewa amonia. Ni vizuri sana hata wakati utakapovuna mwambie yeye, unajua nimevuna mwaka huu kwa ajili yako. Kuwe na moyo wa shukurani. Nimegundua kitu kingine, the more unashukuru the more unapewa. Narudia usikie mzuri, the more unashukuru the more unapokea. Wote waliokuwa wanashukuru walikuwa hawatoki bure, walikuwa wanaongezewa kitu. Nataka kusema nini? The more Mungu anakupea moyo wa shukurani, the more Mungu anakuletea watu ili uendelee kushukuru. Mungu anapenda kushukuriwa. Kwa hivyo anataka akutendee kitu, shukuru. Usiposhukuru ananyamaza, ukishukuru anakuongeza ili umshukuru tena. Bwana asifiwe. So jifunzeni hata kuwa na moyo wa kusema asante Bwana kwa umbali umenileta. Kwa nini shukuru? Kwa yale Mungu ama watu, Mungu ama watu wamenitendea. Amen. Unahangaika, unapata mtu ambaye anakukwamua. Mtu huyu ambaye amekukwamua, kuwa na roho ya kumwambia kama sio wewe, wacha mambo ya Mungu tu, hata mwanadamu anaweza kufanyia mambo ambayo hungeliweza kwa nguvu zako. Mwambie kama sio wewe, haki hapa singeweza. Bwana wabariki. Mtu anakuja anakusaidia kwa ndoa yako, ilikuwa ni ya kuisha, anakusaidia mpaka ndoa yako inasimama. Itakaposimama ni vizuri kuchukua kiondoo, wewe kuchukua kiondoo, weka kasukari, weka kaunga, wewe na bibi yako mliokuwa mmekosana, si ndio? Unaenda tu kwake, mama, tumekuja kwako, hata tumekuja kwako kuambia neno gani? Tangu uliongea na sisi hatujakuwa na shida tena. Maneno uliyotuambia imejenga ndoa yetu. Lakini watu wengi baada ya kutendewa wanasahau, wanaenda mbele. Amen. Hiyo ni mbaya. Hiyo wapendwa, ni mbaya. Ni vizuri kuwa na moyo wa nini? Moyo wa shukrani. Kwa nini nishukuru? Hata wakati mambo ni mabaya bado naambiwa nishukuru. Hata wakati mambo ni mabaya. Miguu angalia kitabu cha Yohana. Yohana 11:41-42. Mambo ni mabaya. Hapo mambo sio mazuri, sio mazuri. Yohana 11:41-42.
Yohana 11 mstari wa 41 na 42.
Yes.
Biblia inasema hivi: basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Ehe. Sikia wane, ngoja baba. Hapa ni Lazaro amekufa, si ndio? Hapa ni mahali pa machozi. Hata wakati mambo sio mazuri, endelea baba.
Akainua macho yake juu
Akainua macho yake juu akasema,
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
sikia, hata kama Ni hivyo, hata kama mtu amekufa, ninakushukuru Bwana kwa sababu unanisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Na wewe Mungu, sikia hiyo, mtu amekufa siku ngapi? 4. Anasema ninakushukuru kwa sababu huwa unanisikia. Na sio leo tu, hata huko nyuma nina historia huwa unanisikia.
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
Kwa ajili ya watu hawa nimesema hivyo
nalisema haya, ili wapate kusadiki
ili wajue,
kwamba ndiwe Mungu uliyenituma.
ili watu wajue ni wewe uliniokoa. Bwana asifiwe. Ili watu wajue ni wewe uliniokoa. Bwana, mambo yako hivi, ninakushukuru kwanza kwa sababu unanisikianga. Umenisikia, unanisikia leo. Sio leo tu, nina historia ya kwamba huwa unanisikia. Najua ni vile tu hangeweza kusema, angesema hivi, ninakumbuka juzi nilivyokuwa na hii ulinisaidia, ulinisikia. Nilipokuwa na hii, kwa ndugu, ni vizuri kuwa na historia ili unaposhukuru Mungu, unajua anasema nini? Mungu, ninajua leo unanisikia. Sio leo tu. Kwa nini niseme unanisikia? Nina historia ya wewe, ya kwamba wewe husikia watu. Amen. Ya kwamba wewe husikia watu. So nakushukuru siku ya leo kwa sababu Bwana Yesu unanisikia. Ni vizuri kuambia Mungu namna hii wakati unapatwa na shida. Bwana, ingawaje naumwa na hapa, ninakushukuru kwa sababu unaona. Sikia, unaona. Na Mungu nikikuita huwa unaniitika. Hata kama ni pachungu sana, unaomba kwa uchungu, kwa kunyenyekea kwingi. Na pia sio kila kitu, acha niseme hivyo tu, sio kila kitu ni cha kulia. Sio kila shida ni ya kulia. Shida nyingine ipeleke mbele za Bwana kwa shukrani. Mwambie Bwana, mimi nakushukuru kwa sababu ya mzee wangu huyu, kwa sababu ya watoto wangu hawa. Kwa nini nishukuru? Mtoto amekunywa bangi, mtoto pengine amelewa, lakini elewa hivi, yuko. Yuko. Sikia, anakunywa bangi, amelewa, ni malaya, lakini yuko. Shukuru Mungu kwa sababu yuko. Amen. Ambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu angali hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ulinisikia wakati alikuwa na shida fulani. Sasa hata hii Mungu nakushukuru kwa sababu kuna kitu unakuja kutenda. Wacha kuwa na moyo wa kunung'unika kila wakati mbele zake Bwana. Changamoto zipo nyingi sana. Hakuna jamii ambayo haina changamoto, kwa watoto, kwa mke na mume, na hata kwa mifugo, hata kwa kazi ambayo mnafanya. Unaona sasa, kwa mfano mwaka huu watu wengi wanalaani sana kwa sababu mahindi ni mbaya. Mahindi mwaka hii ni mbaya kabisa. Kuna watu hawatavuna, lakini ndani yao wamejawa na kunung'unika. Ndani yao wamejawa na kusema Mungu ametuachilia. Tunaelewana? Kitu cha maana, ambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeona mwaka hii hakuna mahindi. Namba 2, ninakushukuru kwa sababu unajua mwaka kesho nitalima, nitaishi namna gani. Katika hali hii ngumu hii, shukuru Bwana kwa yale tunapitia. Ambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu si mvua ni ya Mungu. Si yeye ndiye anatakiwa tupe mvua. Si yeye ndiye aliniokoa. Anajua mwaka kesho nitalima namna gani, nitaishi namna gani. Wacha kunung'unika, mshukuru Bwana kwa sababu anajua. And I'm telling you this. I'm telling you this. Hakuna mtu atakufa mwaka kesho kwa ajili ya njaa. Ninawatabiria hayo. Hakuna mtu mwaka kesho hatalima. Simseme amen. Hakuna ati kwa ajili mwaka hakuna mvua, ati hakuna mahindi, hakuna mtu mwaka kesho hatalima. Hakuna shamba itaachiliwa ng'ombe wa kule kwa sababu mtu alishindwa kulima. Hakuna. Tumshukuru Bwana kwa sababu is making a way for us next year. Kuna kitu anatuandalia mwaka ujao. Unajua pengine ni jaribu tu, umejaribiwa utasema nini? Bwana asifiwe. Wacha kusema Jifunze kusema unajua ni kwa nini tuyapitie haya. Amen. Mungu, unajua ni kwa nini tunayapitia haya. Tunakushukuru kwa sababu hata wewe mwenyewe umeona hakuna mahindi. Tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulituokoa na unajua mwaka kesho tutakuwa na gani. Kulikuwa na mwaka tulikuwa na shida kama hii, Baba Nyambura, nakumbuka? Kulikuwa na mwaka kulikuwa shida kama hii ya kiangazi. Si bado tuko? Was it 84 ama 94? Amen. Kulikuwa na mwaka kuna shida kama hii, lakini si tungali tupo. Sasa sema hivi, tunakushukuru Mungu uliyetusikia mwaka huo, na wewe ungali mwaka huu bado tunaamini ya kwamba Mungu kuna njia unaenda kutengeneza. Si Bwana awabariki sana. Nataka kusema nini? Kwa nini shukuru? Hata kama mambo ni mabaya, mimi nasikia nina sababu ya kushukuru. Hata tu jinsi nilivyo, nimeamka vizuri, hata kama niko na homa, niko na malaria, lakini I'm able to walk. I'm just able to walk. Wacha ku walk, ninaweza kufungua tu macho. Oh, namshukuru Mungu. Unajua shida ya mwanadamu anajiangalia mwenyewe. Jifunze pia kujilinganisha na wengine. Nasema jifunze pia kujilinganisha na wengine. Jifunze pia kwenda katika ward ya wagonjwa. Jifunze pia kwenda katika mochari, wakute watu waliokufa huko. Alafu mwenyewe ingawaje hauna mguu mmoja, lakini unaongea, lakini una kwako nyumbani, lakini uko kwako nyumbani. Shukuru Mungu. Amen. Baba mkwe wangu siku moja tulikuwa katika ward, akaambia mtoto yake, ai, mimi ni afadhali kuliko. Imagine wako wote kwa ward, lakini yeye anaona nini? Jionenge wewe ni afadhali kuliko. Na hiyo afadhali hiyo kuwa na sababu ya kuambia Mungu ni asante. Sababu hiyo nayo hiyo. Nimesema hata kama watoto ni walevi wote, malaya yote, shukuru Mungu kwa sababu unawaona. Kuna wale hawaoni watoto. Hey. Kuna wale wanasema, sasa ukiambia mtu kama tasa, alikuwa Mungu tasa, mtoto yangu ni mlevi. Tasa, hajawahi kuzaa mtoto na ako na miaka 60 ama 50. Mwambie mimi mtoto wangu afadhali singezaa, wamenitabisha. Hata kwambia afadhali wewe unawaona. Mimi sina kitu cha kuita mtoto wangu. Kuenda sababu ya kumshukuru Mungu hata kama mambo yanaonekana kuwa magumu. Habakuki amesemaje? Hata kama zizini hamna nini? Ng'ombe, shambani hakuna kitu, mimi nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Jifunzeni kumshangilia Mungu wa wokovu wetu licha ya yale tunayapitia. Nimesema moyo wa kunung'unika tuache. Tusiwe kunung'unika, tumshukuru Mungu kwa yale Mungu ametutendea. Kwa nini nimshukuru Mungu wakati upi tena? Eti wakati nimeomba na sijajibiwa. Ya. Wakati nimeomba na sijajibiwa. Hiyo ndio changamoto kwa watakatifu wengi. Tunangojea baada ya kuomba chwa matokeo. Unaomba chwa matokeo. Sababu unajua Mungu ni wa kusikia na kutenda. Tunaamini hivyo. Lakini mwelewe hivi, Mungu sio kila wakati ujibu kwa ghafla. Wakati mwingine anaweza kusema hapana, ama ngoja, ama ndio. Na hata ndio hii anasema ndio, lakini ni jioni. Amen. Inaweza kuwa ungoje mpaka mwaka ujao. Nataka kusema nini? Wakati nimeomba na sijajibiwa, sema asante Bwana kwa sababu unanisikia. Amen. Hata sasa najua unanisikia. Hata Lazaro asipofufuka bado Mungu alisikia. Sikia, hata kama Lazaro hangefufuka bado Mungu alisikia. And that's why Yesu hakujali ni muda upi atachukua kwenda kumfufua Lazaro. Si unaona sasa wale akina Miriamu wana complain. So unaona Hawana roho ya shukurani, kwa sababu huyu mtu alitakiwa afie kwa wakati, hajafika kwa wakati. Alisemaje? Bwana, kama ungalikuwa hapa, si ndio, ndugu yetu hangalikufa. Hii ni kusema watu hawa hawaoni matumaini. Ni vizuri kuwa na matumaini hata katika mafupa, hata katika mafupa ya mtu yaliyoisha, sababu bado kungaliko na matumaini. Kuna mtu wa Mungu aliambiwa gani? Anenee nini? Anenee nini? Mifupa ilifufuka, ilifufuka ikawa watu. Hata wakati shida yako ni kama mafupa makavu, bado Mungu anaweza kuyanenea ukapatikana kitu hapo ndani. Hata kama mambo yako ukiangalia kabisa hii haitawezekana kabisa, vile nimepima, unajua unasema vile nimepima, nimeona mwaka huu mimi kuisha. Haujaisha, hiyo ni mifupa mikavu, unaweza kuinenea na ikafufuka tena. Wapendwa, ni vizuri kusema hivi, hata kama nimeomba na sijapata jibu, amini hivi, Bwana bado anashughulikia. Sikiliza, Bwana bado anashughulikia. Kuna uwezekano hajajibu leo kwa sababu akikupea leo hautatumia bila nataka, ama haujakomaa kutumia kitu hicho ambacho unaombea. So anakupea muda ukomae kwanza, ukae mzuri kwanza, ili baadaye atakapokupea upate. Jambo lingine, anaweza kosa kujibu saa hizi, kwa sababu akikujibu saa hizi, akikupima hautamrudishia Mungu nini? Utukufu na sifa. Utasema niliomba nikapokea. Ndugu, nyinyi mnaombanga mpokee haraka haraka. Mimi naombanga na kupokea. Akijua una karoho hiyo, anakawia kawia. Uwe na roho safi ya kungoja, ili utakapopewa utasema kama si Mungu, kama si Mungu aliyenitendea. Amen. Israeli wanasemaje? Kama si Bwana aliyekuwa nini upande aliyekuwa nasi, tungeangamia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho walikuwa ni wakuisha kabisa. Wakati mwingine Mungu hukaa kabla hajajibu, ili wakati atakapotenda. Yule mgonjwa akawa mgonjwa tangu nini? Kuzaliwa. Wanafunzi wakamuuliza Yesu, dhambi hapa ni ya nani? Hapana, ilitakiwa ijibiwe wakati huu ili watu waone utukufu wake Mungu. Si Bwana awabariki. So kwa nini nilikuwa nasema nini? Nishukuru wakati gani? Hata wakati nimeomba na sijajibiwa, amini ya kwamba Bwana amesikia na anashughulikia. Bwana amesikia. Na shida kubwa huja hasa kwa ugonjwa. Unaomba lakini ndio unaumwa sana, si ndio? Unaomba ndio mgongo unauma sana, ndio homa makamasi yanaongezeka kumwagika. Ni vizuri uamini hivi, hata kama yanamwagika, Bwana anashughulikia. Amen. Jinsi nilivyo, jinsi ulivyo, kuna mambo umeomba, Bwana ameniambia nikwambie, wacha kunung'unika, anayashughulikia. Amen. Bwana anashughulikia. Bwana awabariki sana. Matokeo ya shukurani. Matokeo ya shukurani. Number one ni kuzidishiwa, kuongezewa. Wakati wote ukiwa na moyo wa shukurani, baada ya shukurani zako hizo kuna kitu Mungu kufanyia. Yesu akasema, na kushukuru Bwana kwa sababu unanisikia. Lazaro akaongezewa miaka. Ama muone hiyo? Wakati kulikuwa na mikate kidogo, samaki kidogo, wanafunzi wananung'unika sema haitoshi. Yesu alichukua akashukuru. Ama akashukuru. Aliposhukuru Ikaongezeka. Matokeo ya shukurani ni kuzidishiwa. Jifunzeni kumshukuru Mungu na Mungu hata nyamaza kimya. Jifunzeni kumwambia Bwana hata kama ni hivi, mimi nasema ni asante. Amen. Kuna wakati nilimwambia Mungu hata mimi ningekufa, Bwana anasema ni asante kwa umbali umenileta miaka yote hiyo. Sasa sikuangalia ugonjwa, sasa niangalie mahali Mungu afanya nini? Amenitoa. Na vita nyingi amenipigania, nikisema hata nikifa leo, Mungu mnasema ni asante, sababu hata kama nikuhubiri Bwana Yesu amenipa neema ya kuhubiri miaka yote hiyo. Amen. Kuwa mtu wa kutoa shukurani hata wakati kuna giza, naye Mungu anakuongezea. Nimesema nini? Shika hii. Matokeo, majibu ya shukurani ni kuongezewa. Ukitaka Mungu akuongezee miaka, akuongezee baraka, kuwa mtu wa kusema ni asante. Wapendwa, tumekaa tangu mwezi wa ngapi? Wa saba. Kumekuwa na ugumu mwezi wa saba, na unajua kuna kitu Mungu ametufanyia, sijui kama mligundua. Mwezi wa saba umekuwa mgumu, lakini umeisha haraka. Mligundua hivyo? Mwezi wa saba sio kama miezi mingine, miezi ya saba mingine inakaanga sana. Lakini mwezi wa saba yetu hii mwaka hii umekuwa mgumu sana. Kifedha ni mgumu, kiuchumi ni mgumu, lakini Bwana Yesu akauharakisha sana. Imagine sasa tuko mwezi wa 8. Kwa nini ni imagine? Tuko mwezi wa 8. Mungu, ingawaje kumekuwa na shida, Bwana Yesu ameharakisha mwezi wa saba ili tuzidishie mwezi wa 8. Amini ya kwamba Mungu aliyenivukisha mwezi wa ngapi? Wa saba, uliokuwa mgumu hata hii. Amen. Mungu aliyekusaidia kuvuka mto, bahari ya Shamu, sio? Bahari kubwa hiyo, hata Yordani hii bado huyo Mungu. Mungu aliyekuwa na Musa, Yoshua sema, wewe uliyekuwa na Musa kuwa nami hata wapi? Hata hapo. Ndugu, aliyekusaidia mwezi wa saba, aliyekupea amani, na kulikuwa na changamoto kali sana, ambie Mungu huyo, ninakutaka Mungu wewe uliyekuwa nami mwezi wa saba. Ninakutaka Mungu wewe uliyenipigania mwezi wa saba. Mungu, natamani sana wewe Mungu wa mwezi wa saba. Ninakushukuru Mungu wa mwezi wa saba. Amen. Na ni vizuri wakati wote kutamani Mungu wako kuitanishwa na watu. Watu waitanishwe na Mungu wako. Watu watamani Mungu wako. Watu wataona Mungu wako akiwa mzuri wakati mambo yanayotoka ndani yako yana mazao, yana matokeo. Jifunzeni kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana, mimi najua na sina shaka na wewe Mungu ya kwamba ingawaje napitia haya, najua Mungu utatenda. Amen. Unajua nilipopata hiyo screen ya kwanza hiyo, nilianza kumwambia Bwana ambao umetupea screen ya kwanza kupitia vijana, ninakushukuru, hata nyingine tatu utatupea. Si Bwana abariki. Si Mungu ametupea. Sasa nataka tumshukuru Mungu, tumepata tatu, tunahitaji 10,000, kuna mambo atakayofanywa na Mungu atapeana. Niambie Mungu anastaki harambee, sitaki harambee, Bwana jipatie mwenyewe. Amen. Hapa hakuna pesa yangu, hii hakuna pesa yangu, ni Bwana ameshughulikia. So tujifunze kumshukuru Mungu hata wakati mambo nini yanaonekana hakuna nini? Hakuna matumaini. Si Bwana awabariki. Matokeo ya kushukuru pia huleta uponyaji, nimesema sana. Wewe mshukuru Mungu katika hali zako hizo hizo. Unaumwa na kichwa, hapana lia kichwa sana. Mungu ni asante kwa sababu unajua naumwa na kichwa. Ni asante Mungu kwa sababu unaenda kukishughulikia. Na hata unaguza hapo. Hapana guza hapo na kulia sana, guza hapo na kushukuru. Bwana nakushukuru kwa sababu wewe sikia, ninakushukuru Mungu kwa sababu ni wewe uliumba hapa, panapo niumba hapa. Na Mungu unajua ni kitu gani iko wapi? Iko hapo. Na Mungu unajua suluhisho ya hiyo, wewe unajua. Asante Mungu kwa sababu najua unakuja kushughulikia. Na unaamini. Na kwambia Bwana ni asante kwa sababu lazima kuna kitu kipya unakukiunda, na Mungu akubariki sana. Amen. Pia elewa hivi, matokeo mengine ya shukrani ya kwamba huleta ushindi.
Huleta shukurani, huleta ushindi. Ukiangalia wote waliopigana vita, akina Jehoshaphat, akina Joshua wakati wa kuta za Yeriko, hapo kulikuwa na shukurani nyingi. Shukurani hizo kwanza Yeriko si walimba eh? Na wakashangilia wakizunguka nini? Kuta ya Yeriko. Hakuna kitu kubwa walifanya. Shukurani peke yake huleta ushindi. Bwana asifiwe. Na waombeni katika jina lake Yesu. Kati mmekumbwa na mambo, jaweni na moyo wa shukurani. Ambia Mungu, mimi najua iko wewe unajua. Ambia Mungu, wewe Mungu unajua iko hivyo. Na mwisho kabisa, shukurani huleta ufufuo. Shukurani huleta ufufuo. Nimewaambia kuhusu mtu anaitwa Lazaro na Yesu. Akasema, Mungu nakushukuru kwa sababu umenisikia, na hata sio sasa tu, hata huko nyuma umekuwa ukinisikia. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema nini? Mungu ambaye umekuwa ukinisikia, hata hii utafufua. Amen. Nataka kusema nini napomalizia? Mungu wa neema awajazeni moyo wa shukurani. Mungu wa neema awajazeni moyo wa kutoona shida sana, ila kumuona Mungu sana. Mungu muweza. Aminini ya kwamba Mungu wetu anaweza. Bwana asifiwe. So ningetaka tusimame tutafakari mambo mawili matatu yale Mungu ametufanyia mwezi wa saba. Mwezi wa saba umeisha, tumeenda mwezi wa nane, mwezi ambao umekuwa na mzito mno. Zikwambia Bwana nakushukuru kwa sababu niko. Bwana nakushukuru kwa sababu umenipigania. Bwana nakushukuru kwa sababu mimi mwenyewe ni mshuhuda ya kwamba huwa wewe unajibu maombi. Amen. Mungu.
Bwana ametuleta.
Naomba tuweze kwenda kwa haraka ili tuweze kukomboa wakati. Kwa kipindi hiki napenda kuwakaribisha wale ambao ni wageni ama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi. Umejipata mahali hapa, Mungu amekuleta. Nataka tutambue uwepo wako kwa ishara ya kuinua mkono kama kuna mmoja ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Upande huu sioni mkono, upande huu wangu wa kulia kuna mmoja ambaye ni mgeni, sioni upande huu wa kushoto. Kwa ishara ya kuinua tu mkono tu tukutambue, sioni. Pia nikiangalia upande huu wa baba zetu sioni kama kuna mgeni. Tumpatie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya neema hiyo. Na endea. Na nikipata nafasi Jumapili nyingine nitasimama mbele ya kanisa. Amen. Mungu awabariki. Nataka nikaribishe karani kwa ajili ya matangazo. Karibu sana ndugu kwa ajili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe tena. Bwana asifiwe yule mkono. Bwana wabariki sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya siku ya leo, kwa sababu amekuwa Mungu wangu, amekuwa tumainio la moyo wangu. Wapendwa, amenilinda Mungu huyu, ndio maana nasikia kumuishia na kumpenda zaidi. Bwana atukuzwe. Jina langu ni Joseph Maina Mwangi na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Ni wakati wa matangazo na nitaanza na siku ya Jumapili. Kiongozi wa ibada siku hiyo ni Joseph Ngogo. Poleni. Asante sana kwa kunitengeneza mahali pale. Ni siku ya watoto, nasikia shusho amesema kwa sauti. Ni siku ya watoto na ninaamini Mungu wetu ataendelea kuwasaidia ili uendelee kujipanga vizuri ili siku hiyo pia ikawe siku ya kufana, ni kwa ajili ya kanisa la Mungu wetu. Bwana atukuzwe sana. Pia ningependa niwatangazieni kina baba masomo yetu ni leo kwa mzee wetu Solomon Mwangi. Inasema ni matangazo Youth Kesha. Tutakuwa na mkesho wa vijana. Venue ni Kimarani hapa KG, tarehe ni 14 mwezi wa 8 kuanzia saa 3 ya usiku.
Nataka kumshukuru Bwana, ni kwa neema zake tunapatikana siku ya leo. Leo hatuko pamoja na mke wangu, ana homa kali ya malaria, lakini namshukuru Mungu, anamshughulikia sana. Amen. Tuendelee kuombeana ili tuweze kwenda vizuri. Teens, mikutano yenu imekaribia, anzeni kujipanga. Kama nilivyowaambia Jumapili nyingine, hii screen zimesimama namna hiyo kwa sababu by now nimelemewa na shilingi 10,000 ili tulete fundi, kuna vitu anatakiwa connect, and I believe baada ya kupata 10,000 tuta connect hapo. Anybody willing to assist me with 10,000, karibu sana. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa sababu huwa ananisikia na atanisikia tu. I know si muda mrefu kabla Bwana hajajipatia. Si Bwana awabariki. Siku ya watoto ni Jumapili, si ndio mama? Kama wewe sio mgeni, jua ya kwamba ni shilingi 300 kila memba, ili sikukuu ya watoto iweze kufana sana sana. Na tukifanya hivyo, utukufu na sifa ni kwake Yesu. Ninapoendelea kutangaza, ndugu Macharia, utanifungua kitabu cha Proverbs 3:5-6 ili tuende kwa haraka. Leo tuna mikutano mingi na ndipo tunaenda haraka hivyo.
Atayanyosha mapito yako.
Baba, katika naomba Bwana Yesu unitakase na unipe kibali Yesu mbele zako na mbele ya watu hawa ambao ushaweka mbele zangu siku ya leo. Moyo wangu unakupenda Yesu, moyo wangu unajisalimisha kwako, kinywa changu nakisalimisha kwako, akili zangu nazisalimisha kwako, mwili wangu wote kwa jumla Yesu na usalimisha kwako, ili utumike kuwa chombo, ili mtu abarikiwe mahali hapa siku ya leo.
Asante Bwana wa Bwana, pokea utukufu na sifa, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana tunaomba. Amen. Bwana Yesu amenipa ujumbe unaosema mbinu za kufaulu huko mbele. Mbinu za kufaulu hapo mbele. Tunaanza mwezi wa 8 na tunapenda wakati wote tunapoanza mwezi wote ule tunaongea juu ya yale yako mbele zetu. Katika Bible study tumekuwa tukimshukuru Bwana kwa ajili ya mwezi wa 7. Siku ya sasa tena tunataka sasa tuende mbele. Amen. Tunaenda mbele sasa. Na tunapoenda mbele tunaenda mwezi wa 8, na tungetaka kujiuliza ni jinsi gani tutaweza kufaulu. Maisha ya hapa mbele hutegemea maandalizi ya sasa. Maisha ya hapo mbele, ushindi wa pale mbele, kuinuliwa kwa pale mbele, hata kushushwa kwa pale mbele kunategemea unafanya nini sasa. Amen. Una mawazo gani juu ya hapo mbele? Unafanya nini ili ujenge msingi wa pale mbele? Bwana awabariki sana. Biblia inasema kwamba usitegemee, usijitegemee. Nimekuja kukwambia mwezi wa 8 usijitegemee. Kuna mambo mengi utakutana nayo, usitegemee akili zako, usitegemee vile umekuwa ukishinda. Wakati mwingi watu husema kwa sababu nilishinda jana na nilitumia mbinu hii, wacha niitumie. Na hiyo ndio roho Musa aliyokuwa nayo. Hapa anaambiwa atumie agonge mwamba, hapa anaambiwa anenee mwamba, na anafanya kinyume. Wapendwa, kila msimu una pepo zake, kila msimu una majaribu yake, kila msimu una mbinu ya kushinda majaribu hayo. Na kwa hivyo ni mimi kama mshiriki kujikabidhi mbele zake Bwana, naambia Bwana, nimeserenda, nimeserenda kwako mwezi wa 8, nimejiachilia kwako mwezi wa 8. Usitegemee akili zako. Ukitegemea akili zako hautaenda mbali. Bwana abariki. Wakati mwingine akili hutudanganya ya kwamba tuko sawa. Wakati mwingine mawazo yetu hutuambia ya kwamba tuko sawa. Mwingine akasema kwamba ajidhanie amesimama, aangalie sana asije akaanguka. Na ni vyema kujiuliza swali hili, mimi mwezi huu wa 8 wa 7 ni wapi nilijitegemea? Nilifaulu? Ni wapi nilitumia akili zangu? Nilifaulu? Kama ukufaulu, rudi nyuma, anza upya. Ambia Bwana, sikufaulu kwa sababu nilitumia akili zangu. Bwana awabariki. Sikuenda mbali. Kuna mambo ulifanya ukifikiri, ama ulisema ukifikiria ni kufaulu unafaulu, lakini baadaye umejikuta haukufaulu. Ni vyema usitumie akili zako. Ukimtegemea atakushughulikia. Ukimtegemea Bwana mwezi wa 8 anakuja kukushughulikia. Ukiserenda kwake mwezi wa 8, ukijifanya tupu, ukikaa tupu mwezi wa 8 unakuja kujazwa. Lakini ukikaa aliyejazwa anaongeza ingine ya nini? Hakuna. Ambia Bwana, I have nothing, all that I want to receive from you. Sina kitu Bwana, nataka kupokea kwako mwezi wa 8. Sijui Mungu umeniwekea nini mwezi wa 8? Mimi sijui. Kumbukumbu 29:29 inasema ya kwamba mambo yaliyo sirini ni ya Mungu mwenyewe. Sasa mwezi wa 8 kuna mambo yaliyo sirini.
Hata kwa mchungaji wenu haijafunguka bado, itakuwa namna gani? Amen. Lakini itakapofunguka, hapo ndipo tutakapoona. Ombi langu ni ya kwamba mwambie Bwana, yaliyo sirini kwa sababu ni yako, nimejiachilia kwako ili uyatende mapenzi yako. Amen. Nimesema nini? Ukimtegemea Mungu atakushughulikia. Usipomtegemea Mungu, utegemee akili zako, atanyamaza kimya, ujifurahi. Na kuna mtu alijiendesha, aliweza kufaulu. Isaya 43:18-19 nataka kutuambia kwamba usiangalie kushindwa kwa nyuma, usiangalie jinsi mwezi wa saba ulishindwa. Ukiangalia kushindwa kwa nyuma utavunjika moyo. Tunaelewana? Ukiangalia jinsi umeshindwa huko nyuma utavunjika moyo. Na pia usisikilize ushawishi wa watu. Watu wanakwambia hivi, kama hapa hukufaulu, hapa unafikiria utafaulu kweli? Mimi naambia Bwana, nisisikilize ushauri wa watu wanaoniambia kwa sababu ulishindwa, hata sasa utashindwa. Naambia Bwana, nipe washauri wazuri wanaosema ingawaje ulishindwa hapa, hapa utafaulu. Amen. Kuanguka sio kusema ya kwamba sitasimama tena. Kushindwa jana sio kusema ati ya jana yatakuwa ya leo. Naambia Bwana, ya jana yasiwe ya leo. Leo kuwe na kitu kipya Mungu anakuja kunifanyia maishani mwangu. Amen. Anaahidi kufanya jambo jipya. Tazama, ninakuja kuwatendea jambo jipya. Jambo, kitu kipya ni kile haujawahi ona. Bwana ameahidi hivi, wewe ukinitegemea mimi Mungu ninakuja. Kuna jambo ambalo haujawahi kutana nalo, kuna baraka ambazo hujawahi kutana nazo. I'm bringing you a new thing, not a new thing, something new. Ni vizuri kuambia Bwana siku ya leo, Bwana, umeniambia unaenda kunifanyia jambo jipya, ninangoja Bwana. I'm waiting for that new thing. Ninangoja baraka mpya hiyo. Kuna mambo sijawahi sikia, kuna mambo sijawahi ona. Bwana ameniambia hata yale haujawahi sikia, hata yale haujawahi ona, mimi naenda kukuletea, ili baada ya wewe kuona mimi unitukuze jina langu.
Amen.
Kuna kitu kipya nahisi ndani ya moyoni mwangu ya kwamba kuna kitu kipya unaenda kutendewa na Bwana. Ninahisi moyoni mwangu hata kuna uponyaji mpya unakuponywa mwezi huu. Kuna ufunuo mpya unaenda kuwa nao mwezi huu. Kuna kutembelewa na mtu akutendee mambo ambayo hajawahi kukutendea. Na usema nini? Kuna biashara unaenda kuanza na inaenda kunawiri jinsi haijawahi nawiri. Kuna Mungu juu anasema ninakuja mimi Mungu, na Mungu wangu ni mwaminifu, Mungu wangu ni wa ukweli, Mungu wangu hadanganyi, na kwa hivyo I'm waiting for that new thing. Hallelujah. I'm longing for that new thing. Yaani ninangoja kwa hamu. Amesema tazama ninakuja. Na akisema anakuja kwenye Ufunuo anasema tazama ninakuja na ujira wangu u mikononi mwangu. Sasa elewa hivi, kwa sababu anasema anakuja, hata kama ni ujira huko mikononi mwake, sio ujira ule wa kawaida, utakuwa ni ujira tofauti na yale mengine, ni baraka tofauti na ile ingine. Kuna jinsi Mungu anakuja kusema wewe jinsi hajawahi kusema na wewe.
Kuna mambo Mungu anakuweka kinywani mwako ambayo hajawahi kuweka kinywani mwako. That's why we are calling a new thing. Hallelujah. A new thing. Kitu kipya. Tazama na kuja kutenda jambo jipya. Wakati nisoma mahali pale usiku wa manane saa 9, nikaambia Bwana mabwana, Mungu wangu, ninangoja sana kutendewa jambo jipya. Ninangoja sana my God kushangazwa na wewe. Ninangoja sana niwe ushuhuda kwa wengine. Unajua, ukitendewa jambo jipya Maina, hata watu wataona, na wakiona hawatakuwa na ushuhuda mpya. Ninatamani Bwana Yesu unitendee jambo jipya, watu wakiona waseme kweli Mungu umekumbuka mchungaji. Mimi nakuombea nawe pia Bwana Yesu akutendee jambo jipya. People from the locality, people from the community watakapoona waseme tunafikiriaga aliachwa, lakini sasa tumegundua hajaachwa. Tulifikiriaga ya kwamba hatatoboa, lakini sasa hata ametoboa kuliko vile tulikuwa tunadhania. My God is going to come and do extra unexpected thing to you. Hallelujah. I'm longing for that. Nangoja wakati wa Bwana. Within this that day, within this that day. Naambia Bwana kufika tarehe 1 mwezi wa 9, I have a new testimony. Niwe na ushuhuda mpya ya kwamba Jumapili ya kwanza niliambiwa mambo mapya yanakuja, and here the new things I'm enjoying them. Nimelaani mambo mapya negative, mambo ambayo ni kinyume na maisha yako, mimi nimeyakataa katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua sasa kukuwa na ugonjwa mpya ni mambo mapya. Kulemewa moja, kulemewa ni mambo mapya. Hiyo mwezi wa nane, Bwana Yesu anayenisikia, nimelaani hizo nguvu za mambo mapya ambayo kutoka shida kupya, kuteswa kupya, kulia kupya. Mimi nimelaani hiyo yote katika jina la Yesu. Mimi nafungulia ukurasa mpya wa 2026 mwezi wa 8. Haleluya. Naomba Mungu wangu ambaye huwa ananisikia, nitasema kama Yesu, Bwana Mungu, najua ya kwamba unanisikia na Mungu huwa unanisikia, na kwa sababu ya watu hawa tengeneza ushuhuda mpya. Haleluya. Tengeneza ushuhuda mpya Bwana Yesu. Ile kitu ulikuwa unafikiria haiwezekani, msichana ya Petero, ile unaona sasa haitawezekana, siwache itendeke katika jina la Yesu. Hii mambo imefungika miaka mingi, mama nani, baba nani, umejaribu kwa nguvu zako utoboi. Si Bwana Yesu atumane katika jina la Yesu. Huu mwezi wa 8, I'm expecting a new thing in each and every family katika jina lake Yesu. Mambo mapya ni haya lenye hujawahi kutana nalo. Amen. Kile kitu sijawahi kutana nacho, hiyo ndio mambo mapya. Hata isiyowezekana, hiyo ndio mambo mapya. Kile kitu kimlima, kidunga umewekewa, kigiza umewekewa na shetani, ukiangalia mbele hauoni kitu. Nataka kusema hivi, hiyo hiyo imekuja kwenye madhabahu haya kutafakari, kutabiri hivi, hiyo hiyo Bwana alete jambo jipya. Amen. Umejaribu kwa mbinu nyingi, umejaribu kwa njia nyingi, umejaribu kwa marafiki, umejaribu kwa ukoo wakusaidie, hata mchungaji wako shida hii umemletea, umetumia mbinu zako zote. Nimekuja kuwaombea hivi, Bwana alete mbinu mpya. Umetumia zote, imeshindikana. Hata pengine umelia sana, imeshindikana. Bwana Yesu alete mbinu mpya. Hana aliomba miaka mingi.
Hana alitoa dhabihu miaka mingi, lakini mwaka huu sasa Hana akapata jambo jipya la kuweka nadhiri. Alipoweka nadhiri, kumbe ndio Mungu alikuwa amengojea. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? May God reveal to you something new to do to get a new thing. Nahisi moyoni mwangu Bwana anakuja kutenda. Hata kama watu hawataona, Mungu atakuwa ametenda. Na baada ya muda usiokuwa mrefu watu watashuhudia, na kweli huyu mzee Bwana amemtenda jambo jipya. Tendeweni jambo jipya katika jina la Yesu. Waimbaji, tendeweni jambo jipya katika jina la Yesu. Pateni ufunuo mpya katika jina la Yesu. Pateni nyimbo mpya katika jina la Yesu. Pateni amani na ushirikiano katika jina la Yesu. Haleluya. Viongozi mnaoongoza kanisa hili, pateni mafunuo mapya katika jina la Yesu. Huko kwako nyumbani, mzee na mama, kuna mambo umejaribu miaka mingi, kijana umejaribu miaka mingi, imeshindikana. Bwana akupee mbinu mpya. Bwana akupee mbinu mpya. Bwana akuchekeshe. Bwana akutengenezee ushuhuda. Bwana afungulie ukurasa mpya. Haijalishi anga inasema nini, ni vyema kumtukuza Bwana na kumwambia Bwana, ninapokea mambo mapya mwezi huu wa 8. Hauoni, lakini pokea. Iko unaona kana kwamba haiwezekani, lakini pokea. Amen. Pokea. Pokea. Pokea mambo mapya. Ameahidi kwamba anaenda kupea usalama. Pokea usalama wa mwezi wa 8 katika jina la Yesu. Pokea ulinzi wa maisha yako, wa ndoa yako, ya watoto wako katika jina la Yesu. Bwana, natamani kutendewa jambo jipya. Bwana, raimashika. Bwana, natamani kutembelewa upya. Bwana, natamani maneno mapya kinywani mwangu. Bwana, natamani hii ifunguke upya. Naomba Yesu, hii ifunguke upya. Huu mlango umefungwa miaka mingi. Nimetumia kufuli nyingi. Nimetumia kufuli ya inaitwa master key, haijawahi fungua hii. Bwana, leta master key yako inifungulie mwezi Kenya, inifungulie mlango huu, kwa sababu nahisi moyoni mwangu kuna baraka zangu katika nyumba hii, kuna baraka zangu. Funga macho, mwite Bwana, mwite tu Bwana. Imani Kenya. Oh, Rishanda, maiti Kenya Lord. Oh, my Father, your beauty, Lord. Nahisi moyoni mwangu Yesu, kuna mambo mapya unamtendea mtu. Bwana Yesu, tusipotegemea mwanadamu, tusipotegemea akili zetu ni kilema. Unaahidi kwamba Bwana Yesu, mlango mmoja na mwingine unaenda kulifungulia. Na hisi moyoni mwangu ninaikazi, kuna mambo yangu yamelemea, kuna mambo yangu yamefungwa, kuna mambo yangu yalikalia bata. Sasa katika jina la Yesu, ipazaikototojina imbiadarajia barada izatotobia kaliladiba, tendea watoto wako mambo mapya, tendea watoto wako liliklema. Fungua milango isiyo ya kawaida Yesu, fungua utasa. Amekuwa na utasa miaka mingi, bali atakavuka.
Ninalaani utasa, ninalaani utasa wa biashara, ninalaani utasa wa kutofanikiwa, ninalaani utasa wa ndoa, ninalaani utasa wa watoto. Tenda jambo jipya Yesu, watoto wako wapate kushuka mpya, ya kwamba Yesu umelijilia, ya kwamba Yesu umetenda, katika jina la Yesu. Oh God, oh my Father, oh God, inangoja Yesu, inangoja Baba, inangoja Simba wa Yuda, ninakuabudu. Simba wa Yuda, ninakutegemea. Simba wa Yuda, ninakutegemea. Simba ya Baba, katika jina la Yesu. Lift up music, my Father, for your own glory. Is your own. Oh, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Oh, God, God, my Father, my Father, oh, my Father, my Father, God, ndio watu wako wafurahi, watu wako watulie katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you, God. Hallelujah. Asante Yesu, unaishi moyoni mwangu, jambo jipya na kutendeka. Thank you, my Father. Thank you, King of Glory. Mungu wa kuja nahisi moyoni mwangu Bwana. Asante Yesu, asante Bwana,
Wewe Mungu wangu, ni wewe Mungu wangu, ni wewe Mungu wangu, Baba nakutegemea, ni wewe Mungu wangu, ni wewe Mungu wangu, ni wewe
asante Yesu. Oh, Mungu wangu, usimame mbele zake Bwana, usimame mbele zake Bwana.
Mchana wa leo Bwana Yesu, wewe ni kweli nami wewe Jehova uliponena neno lako kwamba upate kulitenda. Ninakutumainia mchana wa leo. Bwana Yesu, wewe ni mwenye nguvu na uweza. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante maana wewe ni Bwana. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante maana wewe ni mwenye nguvu na uweza. Tunapoingia mwezi huu Jehova, ni wewe ninategemea Baba ukaniongoze. Ni wewe ninategemea Yesu ukaniinue. Ni wewe ninategemea ukanishindanie. Tunapoingia mwezi mpya, mwezi wa nane, ni vizuri kumwambia Bwana, ni wewe ninakutegemea, maana hatutaweza bila yeye. Kwa hivyo chukua nafasi yako nzuri, yakabidhi maisha yako kwake Yesu. Mwambie Bwana, ninakutegemea kwa mwezi wa nane. Mwambie Yesu, ninakutegemea kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya watoto wangu ninakutegemea, kwa ajili ya mume wangu ninakutegemea, kwa ajili ya ndoa yetu ninakutegemea Jehova God. Yo Yesu, katushindanie mwezi huu, maana Bwana hatuwezi bila nguvu zako. Ni wewe tunategemea, tegemeo letu ni wewe Baba, tegemeo letu ni wewe Jehova God, tegemeo letu ni wewe Baba, tegemeo langu ni wewe Jehova God.
Ibora Ashungisia mabayane shakayana dilialo taila akayana dikaele mabadiba.
Maana Yesu, wewe ni mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Asante maana wewe ni Baba. Jiombeni kwa sababu ya mwezi huu, maana kuna mengi ambayo yako mbele ambayo hatuwezi, ambayo hatuyajui. Tunahitaji kwamba neema za Bwana zikaenende pamoja nasi. Hivyo ni vizuri kunyenyekea chini ya miguu ya Yesu tunapokuomba kwa ajili ya neema hiyo na kutuendesha kwa mwezi wa nane. Oh, we put our trust in you, Jehovah God. Maana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza.
Hebu tulia hivyo mbele zake Bwana,
You're so great.
nyamaza tu mbele zake Bwana.
Oh yes.
Anza kutafakari yale umepitia.
Oh Baba.
Kuna jambo umeombea kwa muda mrefu hujapata jibu.
Oh Jehovah.
Kuna milango umetumia njia nyingi ya kufungua, imekuwa shida. Umetoa dhabihu mara nyingi, lakini hiyo jambo bado lipo. Bwana Yesu anasema, tazama, ninakuja kufanya jambo jipya, nanyi mtailiona katika jina la Yesu. Uko hapa unahisi moyoni mwako, unahisi uko ndani ya kwamba laiti ingalikuwa ni mimi ninatendewa jambo jipya hilo, machozi haya yangenifika mwisho, kilio hiki kingenifika mwisho. Uko pamoja nasi siku ya leo, unasema laiti Bwana ungalinifanyia jambo jipya. Oh yes, naona uko hapa unasema naomba jambo jipya, naomba jambo jipya Bwana. Inua mkono wako ishara ya kwamba nimesurrender kwako. Ninangoja jambo jipya, ninangoja jambo jipya. Oh haleluya! Inua mkono wako mbele zake Bwana, ishara ya kwamba mimi ni mimi nimekuja Bwana, sijakuja na watu, nimejileta mwenyewe. Naomba jambo jipya. Unapozuru wengine, unapobariki wengine, unapoinua wengine, unapoponya wengine, mbosaikatatajiria rikabayandarabaklobia, mwambie Yesu, nahitaji jambo jipya. Nimeteseka miaka mingi, nimesengenywa miaka mingi, nimesemwa miaka mingi. Mwinulie Bwana Yesu mikono yako, mwinulie pia na sauti yako, mwambie Bwana, ni hapa, ni hapa Bwana, nahitaji unifanyie jambo jipya.
Yesu, ninakuhitaji jambo na Yesu, nimeahidi kwenye neno lako na kwamba Bwana ya kale yote imepita na Yesu umekuja kutenda jambo jipya.
Ni hapa Bwana, nahitaji unifanyie ribashobebia rikabarababagande rianainaweteria. Tazama mikono ya Bwana, tazama mikono ya Yesu, tazama kilio hicho, tazama sauti hiyo.
Hivyo Yesu, ninanyenyekea miguuni pako, Bwana, wewe ukanitendee jambo jipya.
Bwana Yesu, Baba yangu, watoto wako ndio hawa, wamekuinulia mikono yao, wanasema Bwana wa Bwana, na ukawatendea jambo jipya katika jina la Yesu.
Ni wewe ninakutegemea Jehova. Oh Bwana, yes Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. In Jesus' mighty
Nimekungoja Bwana. Bwana Yesu.
Chukua fursa hii Baba yangu kujitukuza ndani ya watu hawa. Chukua nafasi, Mwokozi wa Israeli, wakati tumetulia mbele zako, umetuambia siku ya leo unakuja kutenda jambo jipya. My Father, tengeneza ushuhuda, tengeneza ushuhuda ndani ya mtu siku ya leo. Jumapili nyingine aseme, Bwana ulitenda jambo jipya, sikuwa jinsi hii, sasa nimekuwa jinsi hii, kwani Bwana wa neema umenitendea jambo jipya. Pokeeni mapya katika jina la Yesu, pokeeni mapya, pokeeni urejesho, pokeeni mbegu Regina katika jina la Yesu. Ninaweka watoto wako wakimu sasa, unapojiandaa kutenda mambo mapya, waandae pia Yesu kupokea mapya, waandae Bwana Yesu kupokea mambo ambayo hawajawahi kupokea, ili uweze kujiletea utukufu na sifa. Asante Bwana wa Bwana, pokea utukufu na sifa kwa Yesu Kristo aliye Bwana tunaomba. Piga Yesu makofi. Inua mkono wako, ambia Mungu tu ni asante. Asante kwa kunishughulikia Bwana, asante kwa kunishughulikia, asante kwa mambo mapya, asante kwani unakuja, asante Bwana Yesu, asante Baba yake, asante Bwana wa Bwana, asante kwa kunipea ujumbe huo, asante kwa kunishughulikia, asante kwa kunijilia, asante Bwana wa Bwana, pokea utukufu na sifa Yesu. Thank you Lord. Katika jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba.